Mchungaji wetu, Mungu ambariki sana.
Amen.
Unaweza ukaomba kwa sababu ya neno na kisha ukaendelea.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu kwa Bwana Yesu. Ni asubuhi nyingine Mungu ametupa ili tuweze kuendelea kujifunza kutoka kwake. Tumshukuru Mungu aliyetupa asubuhi hii njema. Tumwambie Bwana asante tunapokwenda kusikia neno lake, mkono wake wa kipekee uwe pamoja nasi. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni peke yako ndiwe Alfa na Omega, ndiwe wa kwanza tena wa mwisho. Haufananishwi, haulinganishwi na chochote Bwana. Ni siku njema tena umetupa asubuhi ya leo Bwana, tunajiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tumeona ni vyema kuanza nyumbani mwako, tumeona ni vyema kukimbilia nyumbani mwako e Bwana, asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tufundishe Mungu wetu ili tupate faida, maana wewe ni Mungu utufundisha ili tupate faida. Sema na kila mmoja wetu, zungumza kwa lugha atakayoielewa, na maneno yako e Bwana yakapate kuzaa matunda katika moyo wa kila mmoja. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Hongera kuiona siku ya leo ambayo Bwana ametupa, si kwa sababu ya wema tulio nao. Bwana ametupa kwa sababu ya wema na rehema zake tu peke yake. Tulianza kuangalia jana habari ya kuvikwa mavazi na Mungu, na tuliona mavazi ambavyo ni muhimu katika maisha yetu. Mavazi tuliona ya kwamba yanaficha aibu, na tulimwomba Mungu atuvishe mavazi yake yenye kutuondolea aibu. Lakini tuliona mavazi pia yanatusitiri, mavazi yanatulinda na kila uharibifu wowote ambao ungetokea kwenye miili yetu. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo mavazi ni muhimu, na kwamba kwa namna yoyote ile ukikosa mavazi ya kimwili na kiroho utakuwa umekosa kitu cha muhimu sana. Jaribu kuwaza mtu anatembea uchi kwa sababu hana mavazi. Kwa hiyo tuliona na tulimwomba Mungu atusaidie kuvaa mavazi ya kwake, na tulianza kuangalia sasa jinsi ambavyo kwenye maisha ya mtu mavazi huwa yanabadilika. Kutokea hali ya uchanga, mavazi yanaanza kubadilika. Mtu anaanza kubadilishiwa mavazi kadri anavyokuwa, na tuliona katika maisha ya Yusufu kuna mavazi sita ambayo alibadilishiwa mpaka anafika ikulu, anafika kwenye hatima ya maisha yake. Ndiposa asubuhi ya leo tutaangalia na kujifunza kutoka kwake, ili na sisi tuone maeneo ambayo hatujavaa tupate kuvishwa na Bwana. Kama uko tayari kuendelea useme amen. Haleluya. Kwa hiyo vazi la kwanza ambalo mtu anapewa ni vazi wakati anazaliwa, mchanga kabisa. Wakati mtu anazaliwa, haijalishi mtu huyu ni wa kike ni wa kiume, ile tu amezaliwa, hata kama kulikuwa hakuna bajeti, kutakuwa na mavazi atakayovishwa, mavazi ya kitoto. Na tuliona kabisa hata kwenye wokovu, ile tu umekubali kuokoka, kuna vazi Yesu anakuvisha, vazi la utakatifu ambalo linaimbwa, ziwe safi nguo nyeupe zimeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tuliangalia jinsi ambavyo Mungu alivisha Israeli katika Ezekieli 16 mstari wa 9 mpaka wa 10, na tuliomba mbele za Mungu kwamba mavazi yetu tuliyovishwa yazidi kuwa safi, yazidi kuwa safi na kung'aa mbele zake. Leo tutaingia vazi la pili ambalo Yusufu alilivaa. Hili vazi linaitwa vazi alilovishwa na baba yake au kanzu ndefu. Vazi la pili, ukitoka uchanga, mavazi ya uchanga, vazi la pili ambalo alivishwa ilikuwa ni kanzu ndefu.
Vazi la pili ni kanzu ndefu. Kanzu ndefu ilivishwa nani? Ilivishwa na baba yake. Ni vazi alilopewa na baba yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa pili na ule mstari wa tatu. Mwanzo 37:2-3. Neno la Bwana linasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Na Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Sema akamfanyia kanzu ndefu. Akamfanyia kanzu ndefu. Israeli akampenda Yusufu kuliko watoto wake wote, akamvika vazi ndefu, kanzu ndefu, kanzu nzuri yenye rangi nzuri, akawa amepewa na baba yake. Hili ni vazi la muhimu ambalo kila mmoja wetu katika maisha yake anapaswa kulivaa. Tofauti na vazi la uchanga, vazi hili huwa lina gharama za kuingia. Mtu yeyote hapewi. Inawezekana kama hakuna gharama ulizoingia mpaka leo haujapewa na haukupewa vazi na baba yako. Zipo sifa tatu ambazo Yusufu alikuwa nazo zikamfanya baba yake amshonee kanzu ndefu, na moja aliyokuwa nayo ni ya kipekee. Ili baba yako akupe kanzu ndefu, lazima uwe na sifa ya kipekee kuliko wenzako. Mahali pengine maandiko yanasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuinua, nitakutukuza, nitakupaka mafuta, namo mafuta ya shangwe kuliko wenzako. Haleluya! Biblia inaeleza ya kwamba Yusufu alipendwa na baba yake kuliko wengine wote, akafanyiziwa kanzu ndefu, akapewa vazi refu. Kazi ya mavazi ni kumstiri. Kwa vazi lilopewa na baba yake lilimstiri, vazi lilopewa na baba yake lilimwondolea aibu, vazi lilopewa na baba yake lilimlinda, lilimpa kinga. Vazi utakalopewa au ulilopewa na baba yako huwa linafanya linakuwa na sifa zile nne za mavazi kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza lililofanya Yusufu apewe vazi na baba yake, namba moja, alikuwa akichunga kondoo wa baba yake pamoja na wenzake. Alikuwa anajituma, anafanya kazi. Kwa hiyo anapofanya kazi anapendeza baba yake, sio mvivu, sio mtu mvivu. Namba mbili, alikuwa mtoto wa mwanamke aliyependwa. Huyu Raheli ndiye ambaye Yusufu alimpenda kwa moyo wake wote, lakini baada ya kuletewa Lea ikabidi achunge miaka mingine 7 mpate Raheli, na anasema ile miaka 7 aliyopewa kuchunga ilionekana kama usiku mmoja kwa vile alivyopenda. Alimpenda sana Raheli, lakini bahati mbaya baada ya kumwoa akawa amefungwa tumbo. Kwa hiyo kwa vile alifungwa tumbo akachelewa kupata mtoto, na alipopata mtoto akawa Yusufu, na baba yake akampenda Yusufu kwa sababu ni mwana wa mwanamke aliyempenda sana. Lakini la tatu na la muhimu ambalo ndilo lilifanya Yakobo ampende Yusufu, Biblia inasema alimletea habari zao mbaya, habari mbaya ambazo kaka zake walikuwa wakizifanya. Yusufu alikuwa anamletea baba yake, kama wamemuiba ng'ombe au wamemchinja kondoo au wamefanya lolote la hila, Yusufu alikuwa anampa baba yake habari zao mbaya.
Ili baba yako akushonee vazi, lazima uwe na sifa ya ziada kuliko wenzako. Sema amen. Lazima uwe na sifa ya ziada kuliko wenzako. Tunazungumzia vazi. Kuna mavazi ambayo mtu unavikwa na wazazi wako waliokuzaa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba muheshimu baba na mama yako ili upate kufanikiwa, upate kuwa na uheri, upate kufanikiwa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kuna mavazi wakikupa wazazi wako, utakapotoka kwenda popote, yale mavazi kwa lugha nyingine inaitwa radhi ya wazazi, radhi au baraka za wazazi. Hizi baraka zinafanyika vazi kwenye maisha yako, na hizi baraka wazazi hawakupi bure, wanakupa kwa sababu kuna kitu ambacho umekifanya kwenye maisha yao. Kuna wengine wazazi wako tayari walishalala, hawapo. Kwa unasema mchungaji, hili somo mbona kama mimi lilinipita au lilinikosa? Sikiliza, Mungu wakati wowote huwa anakuinulia wazazi. Ndio maana kwenye ahadi moja kati ya ahadi ambazo aliahidi Yesu katika Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 30, anasema yeyote ambaye ameacha vyote akamfuata Yesu atampa baba na mama, atampa watoto wa kike, ndugu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hata hapa ulipo kuna wazazi ambao Mungu amekuinulia. Sema amen, haleluya. Kuna watu ambao Mungu amekupa, na watu hawa ambao Mungu amekupa wanao uwezo wa kukupa mavazi. Watu wale ambao Mungu amekupa, wazazi wako wa damu wanao uwezo wa kukupa mavazi, vile ambavyo umeishi nao, vile ambavyo umejitoa kwao, vile ambavyo umekuwa unawasiliana nao, kuna namna ambavyo wanasema mwanangu ubarikiwe. Nizungumze na ninyi vijana, kumbuka unaweza usiwe na fedha ya kumtumia mzazi, lakini kolo yako, simu yako tu ya kumsalimia inamfanya ajisikie vizuri. Moja kati ya malalamiko ya wazazi kwa watoto wao ni kwamba ni kweli vocha hatumi, hela ya sukari hatumi, lakini hata kunipigia tu simu, hata kunipigia tu simu. Kwa vile unavyokosa radhi, vile unavyokosa furaha ya wazazi, basi unakosa vazi kwenye maisha yako. Na ukikosa vazi ndo namna ile, ukienda mahali pa kazi, kwa sababu uko uchi, wenzako wanapata, wewe unarudi na aibu kwa sababu uko uchi, hujavalishwa vazi la baraka. Popote unapoenda unajikuta kama ni mtu ambaye unasema mimi nina gundu, mimi nina gundu, mbona kila nikifanya kitu hakifanikiwi? Hakifanikiwi kwa sababu kuna vazi umelikosa, kuna vazi unalikosa. Jana wakati narudi nikamwona njiani mtu ambaye nafikiri hana akili, kichaa, anatembea uchi wa mnyama, hajavaa mavazi. Nikakumbuka somo langu, nikasema kweli kabisa nimethibitishiwa. Yaani anatisha, yaani anatisha, na watu wote wanamshangaa, kwa nini yuko uchi kabisa, hana nguo hata moja, anatembea kando kando ya barabara. Watu huwezi ukamtumaini, huwezi ukapanga naye dili mtu ambaye yuko uchi, huwezi ukapanga naye dili mtu ambaye unajua tu huyu is a mad person. Ndivyo ambavyo wengi kwenye mahali ambapo tulitamani kufanya kazi, mahali ambapo tulitamani kuaminiwa, kwa sababu tu hatujapata haya mavazi, tunaonekana vituko, tunaonekana ni watu wa ajabu, kwa sababu tu umekosa haya mavazi, umekosa hizi razi ambazo Yusufu kwa kumletea baba yake habari mbaya, Biblia inasema ya kwamba alimshonea kanzu ndefu. Bwana apewe sifa. Sasa tukizungumzia wazazi hapa, tunao wa kimwili, tunao wa kiroho, wote ni wazazi, na hawa wote wana uwezo wa kukusaidia wewe kukushonea kanzu ndefu. Maana yake nini?
Kukupa baraka ambayo itafanyika kama vazi la sifa kwenye maisha yako, vazi la sifa kwenye kazi yako, vazi la sifa kwenye familia yako. Wanayo hiyo mandate, wanayo hiyo kitu ya kukusaidia wewe uvalishwe hilo vazi, ambalo hilo vazi ukitoka mahali popote unapendeza, ukitoka mahali popote unaaminiwa, ukitoka mahali popote unatumainiwa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo vazi hili namba moja utavikwa endapo tu utafanya kitu cha ziada kuliko wenzako. Vazi hili utavikwa endapo tu utafanya kitu cha ziada kuliko wenzako. Na yako mambo matatu ya muhimu ambayo unaweza kuyafanya ili baba yako akuvalishe vazi, awe ni baba wa kiroho, awe ni baba wa kimwili, ili akuvalishe vazi. Kwa context hii ya leo, tukizungumzia vazi tunazungumzia akubariki. Ufanye nini ili mtu yeyote akubariki? Ufanye nini ili baba yako akubariki? Kumbuka, baraka iko kwa baba. Mama hana baraka. Ndio maana Raheli, ndio maana Rebeka anamwambia Yakobo, chinja kondoo umpelekee baba yako akubariki. Baraka ziko kwa baba yako. Ninakuonea huruma wewe ambaye mama yako amekusimulia mabaya ya baba yako mpaka unamchukia mshua, humpendi baba yako kwa sababu mama yako amekusimulia mabaya peke yake, hajakusimulia mazuri ya baba yake. Na wewe umeaminishwa na mapambio ya nani kama mama, unaimba mama mama mama, huna time na baba yako. Hata ukipiga simu unapiga simu kwa mama, ukiongea na mama lisali moja unauliza baba naye yupo hapo karibu? Ukiambiwa yupo, unaongea na yeye dakika 5 kupitia simu ya mama, kwa sababu haujajua siri hii kwamba siri ya mibaraka ya kwako iko kwa baba yako. Bwana apewe sifa. Ugomvi wa baba na mama yako waachie wao wenyewe haukuwepo, lakini wewe ujue kabisa baraka zako ziko kwa baba. Baba yako ndiye anayebeba mibaraka ya kwako, ndiye anayehusika kukushonea hii kanzu ndefu, kanzu ndefu hii ambayo itakupa kibali, itakupa radhi mahali popote ukienda, waseme huyu mtu ni mbarikiwa, mtu huyu ana staha. Ziko kwa baba yako, ziko kwa baba yako. Bwana akusaidie sana wewe ambaye huongeagi na baba yako, wewe ambaye baba yako umemweka pembeni, Bwana akusaidie sana. Sasa mambo haya matatu ni ya muhimu sana, ukiyafanya yanaamsha moyo wa baba kukubariki, yanaamsha moyo wa mchungaji baba yako wa kiroho kukubariki. Ni kanuni. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya chakula. Mwanzo 27 mstari wa 4. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kaniletee chakula. Baraka imejificha kwenye chakula kitamu namna ile ambayo baba anaipenda. Akishakula roho yake ikifurahi, ndipo anakubariki. Kwa namna moja ama nyingine, furaha ya baba, furaha ya wazazi ndiyo baraka zako. Anasema unipe chakula kitamu. Chakula kitamu, na ukinipa chakula kitamu nile nifurahi, nikubariki. Kumbe hakuna baraka namba moja kwa baba ambaye hajafurahi. Kama baba hajafurahi hakuna baraka. Namba mbili, hakuna baraka kwa baba aliyekufa. Ndio anasema nikubariki kabla sijafa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishakufa amekufa. Mtu aliyekufa hawezi kukubariki tena wewe. Hata wengine wanaenda kwenye makaburi, wanaomba kwenye makaburi, makaburi hayawezi kukubariki wewe.
Kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 ya kwamba wafu hawana ijara katika mambo ya walio hai. Maandiko yanasema tulio hai tunajua ya kwamba iko siku moja tutakufa, lakini waliokufa wao hawana ijara wala hawawezi kufanya jambo lolote kwa watu walio hai. Mfurahishe baba yako, furahishe baba yako kabla hajafa, maana akisha kufa hakuna baraka kwa waliokufa. Waliokufa wamekufa. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo baba ili akubariki, kuna kanuni ya chakula kitamu. Nyakati zetu chakula kitamu inaweza ikawa vocha. Chakula kitamu nyakati zetu inaweza ikawa muamala. Nyakati zetu chakula kitamu kinaweza ikawa sukari. Unahakikisha airtime haiondoki, haiishi kwenye simu ya baba. Upo hapo unafanya vitu vya namna hiyo, na kila anapotamka neno mwanangu ubarikiwe, asante mwanangu, hayo ni mavazi unavishwa, hayo ni mavazi unavishwa, hayo ni mavazi unavishwa. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Akisema waheshimu baba na mama yako ili upate kubarikiwa, ujue kabisa ya kwamba jambo hili ni amina na kweli. Namna yoyote ya kubishana nao, namna yoyote ya kuleta migogoro nao, ni namna ya kukosa vazi hili. Yusufu alipendwa na baba yake, akashonewa vazi ndefu, kanzu ndefu, kanzu nzuri, kanzu ilimtambulisha, kanzu ilimstiri, kanzu hii ndefu ilimpa kutambuliwa kwamba ni mtoto anayependwa. Na unapofanya jambo kama hili, kumpa chakula kitamu baba yako, uwe na uhakika ya kwamba atakushonea vazi hili refu. Kwa hiyo hapa nazungumzia baba wote, baba wa kiroho, baba wa kimwili. Baba yako wa kiroho, chakula kina nguvu. Na niseme tu kweli, kama hauna karama za unabii, huwezi ukaona mioyo ya watu. Hakikisha unakuwa mpaji wa chakula. Watu wakila wanaongea, watu wakila wanasema. Bwana asifiwe. Hakikisha unawapa chakula watu. Nakwambia ukweli, kuna watu maisha yao yamebadilika kwa sababu tu alidea kumpa mtu chakula. Kuna binti yangu mmoja, yeye alikuwa amefukuzwa kazi, ana akiba kidogo, amekaa muda mrefu ajui atafanya nini. Kwa hiyo amekaa, amechukua shilingi yake 1000 kwenda kununua vidagaa, anunue vidagaa asonge na ugali ale. Aliponunua dagaa zake, anakuja rafiki yake anamshangilia, hey, rafiki yangu kweli umeenda kununua dagaa, bora tule ugali, da nina njaa. Yaani yeye mwenyewe ndo anako hapo hapo kadogo, lakini rafiki yake na yeye amemganda, anasema bora tule. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anajua kanuni ya chakula alivyopika, kwa sababu vidagaa vilikuwa vidogo, akaenda akatuma na mchicha ili mgeni wake ale vizuri. Wakapa mgeni wake dagaa wengi, yeye mboga za majani nyingi, akala. Yule mtu rafiki yake akala akafurahi. Baada ya kula, wakaanza kuzungumzia mazingira ya kazi, mazingira ya ajira. Katika kuzungumza, wakafikia hatua ya kuinuka mara baada ya kula, wakainuka kwenda kutafuta kazi na wakafanikiwa. Mpaka leo wanaifanya kazi hiyo ambayo aliipata kwa kumpa mtu chakula. Chakula kina siri, chakula kina nguvu ndani yake. Bwana apewe sifa, haleluya. Mgeni yeyote, mtu yeyote ambaye atakujia, kama utakuwa na mbinu hii ya kumpa chakula, utajua siri iliyoko ndani yake, siri iliyoko ndani yake. Mwanamke mjane alipompa Elisha chakula, Biblia inasema mafuta hayakuisha wala unga haukuisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka ya kumpa baba yako chakula. Sema tena amen. Haleluya, haleluya. Fahamu kwa mlezi wako, kwa mzazi wako, beba chakula, beba machungwa, beba matunda, nenda kamsalimie, Ataomba tu kwa ajili yako, na anapotamka namna hiyo, kuna mavazi unavikwa, kuna mavazi ya heshima unavikwa kwenye ujana wako, kwenye ubaba wako, kuna mavazi unavishwa. Hili vazi la pili sio kama lile la kwanza la kwenye uchanga anavishwa kila mtu. Hili tunavishwa kwa kufanya kitu. Kwa hiyo chakula, wape chakula watu. Amen, haleluya. Nakwambia ukweli, kuna wakati fulani nitaka nifungwe kamba ndefu, kamba ndefu. Kijana amempenda binti, na kwa vile amempenda, yani kuna mambo yamefichika fichika. Kijana wa kiume alipokuja, nikampeleka kwenye restaurant moja nzuri, akala chakula kizuri. Alipokula chakula kizuri, alipoondoka, nilipoanza kuwasiliana naye kwenye simu, alinifunulia mambo ambayo mimi nilikuwa na huyu binti miaka yote sijui, lakini yule kijana baada ya kula alinipa mambo ambayo nisingeweza kuyajua kama singekula chakula kile. Bwana wetu Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo baba yako ili akubariki, anasema uniandalie chakula kitamu kile namna ile nipendayo nile, roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kuna wakati unawaza unasema, nitawasaidia wazazi wangu, nitafanya kitu kwa wazazi wangu nikipata mihela, nikifanikiwa, nikitajirika. Sikiliza, hicho hicho kidogo ulicho nacho fanya, kwa sababu hizi baraka zinaachiliwa mtu akiwa hai. Akiondoka ataondoka na vazi lako refu, ataondoka na baraka zako. Fanya. Jambo la pili ambalo linagusa mioyo ya wazazi kwa ajili ya baraka ni huduma, kuwahudumia. Kuwahudumia. Unapomhudumia mzazi kwa moyo, unapomhudumia mzazi wako kwa moyo, unapofanya kwa moyo kumhudumia, uwe na uhakika ya kwamba ataachilia vazi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana nalo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Nataka ulione lile neno linasema, yupo Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Kilichomfanya Eliya ambaye ni baba wa Elisha kiroho aweze kumpa vazi, kumwachia lile vazi, ni kwa sababu alikuwa na moyo wa kumhudumia. Anamimina maji kwenye mikono, maanake anamnawisha mikono. Huduma, a service unayoitoa kwa baba yako, unayoitoa kwa bosi wako, kwa mkuu wako, hiyo huduma inayo nafasi ya kuachilia mibaraka kwako. Bwana apewe sifa, haleluya. Kwa kumimina mikono maji, anamimina mikono. Wakati anamiminiwa mikono ananawa, Eliya anamwachilia vazi, anamwachilia vazi, anamwachilia kanzu ndefu, anamwachilia mibaraka. Service. Mahali popote unataka kubarikiwa, pahudumie, hudumu. Ziko baraka zimejificha kwenye huduma. Kwa kawaida waliopaswa kuchukua upako wa Eliya walikuwa ni watu wanaitwa wana wa manabii, wale ambao walienda kukata miti, kwamba mahali tunapokaa ni padogo, walienda kukata miti. Wale wana wa manabii ndio walipaswa kupokea anointing ya Eliya, lakini kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya utumishi, Elisha anapokea vazi. Ni jambo gani unalolitumikia? Ni kitu gani unachokitumikia hapa madhabahuni au kwa baba yako? Unatumikia jambo gani? Ni kitu gani ambacho kinaweka alama? Unasaidia kitu gani? Unagusa moyo wake kwa jambo lipi? Lolote litakalogusa moyo yule ambaye Bwana amemuweka kwa kiongozi wako, uwe na uhakika atakuvika vazi. Amen, amen.
Ndio, unajua kuna watu wanajua tu kulaumu watu. Yaani huko kazini una bosi wako, unajua tu kumlaumu bosi hafanyi vizuri, hiki na kile, hiki na kile. Lakini nataka nikwambie, huduma, kujitoa, service, kuna kumhudumia, kuna kuhudumia ofisi na kuna kumhudumia bosi wako, na vyote hivi vina nafasi ya tofauti. Hivyo umewahi kujaribu ukawaza kuijua siku ya kuzaliwa ya mkuu wako wa kazi au mchungaji wako au kiongozi wako au baba au mtu yeyote, siku yake ya kuzaliwa, na hata yeye pengine amesahau. Umekuja na juisi yako nzuri 3,000 umeweka kwenye boksi, unakuta ofisini, anajua umeenda kupeleka shida zako kama kawaida, unaketi unamwambia bosi, leo ni siku ya muhimu sana kwangu, kwa sababu ni siku ambayo Mungu alikuleta wewe mkuu wangu. Sina vingi, lakini kidogo nilicho nacho ni hiki hapa, naomba ufurahi katika siku yako ya kuzaliwa. Alafu unaondoka, uone kana kwamba ikitokea nafasi ya safari upendelee wewe, upewe wewe. Kwa nini? Kwa sababu service, huduma huwa inafungua mioyo ya watu. Mtu uliyemhudumia, mtu uliyenawisha mikono, mtu wa namna hiyo hawezi kukusahau. Lazima atashona kanzu ndefu na atakupatia. Kama unanielewa useme amina. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha unakuwa na utumishi, unakuwa na huduma mahali popote, iwe ni madhabahuni, iwe ni kazini, iwe na uwe na kitu ambacho unakifanya ambacho usipokuwepo watu wanaulizana, leo fulani hajafika, kwa sababu angekuwepo angefanya hili na lile. Kuwepo jambo ambalo unalifanya, kuwe na kitu ambacho unakifanya ambacho hicho kitu ukikifanya usipokuwepo kinakuonyesha alama yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ni chakula, jambo la pili ni huduma, na jambo la tatu ni heshima. Heshima, heshima itasababisha upewe vazi. Unapoishi kwa heshima, wana wa Nuhu vile walivyoheshimu wale wawili walipotanda vazi lao na kurudi kinyumenyume na kuficha uchi wa baba yao, Biblia inasema alipoelevuka kutoka kwenye ulevi aliwabariki. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 23 mpaka wa 27. Maandiko yanasema Shemu na Yafethi wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo aliyemtendea, akasema, alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Akasema, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafisishe Yafethi na akae katika hema za Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Heshima. Hawa watoto wawili walifanya kwa heshima. Heshima ni pamoja na kuto kutaka kuona aibu za watu, kuto kuzifunua aibu za watu, aibu za watu, kuchokonoa, kutaka uone aibu ya mtu. Hawa watu wakaenda kinyume kinyume, wakamfunika baba yao. Biblia inasema hawakuona aibu, hawakuona aibu, hawakumwangalia uchi wa baba yao. Na kwa sababu ya hiyo heshima, baba yao akatamka baraka kwenye maisha yao, akatamka baraka kwenye familia yao, akatamka baraka kwenye uzao wa kwao. Nataka nikwambie mpendwa, fanya chokochoko zozote. Kama baba yako yuko hai, kama mama yako yuko hai, Haya mambo matatu uhakikishe unapata baraka zako mapema kabla hawajafa. Kwa baba yako wa kiroho, usiseme kwamba kanisani tuko wengi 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 wengi. Mchungaji amewekwa hapa kukuchunga wewe. Watu wengi mnajificha kwenye kundi, watu wote wale, watu wote wale, wote wanamtaka mchungaji, mimi nitampata. Usijifiche kwenye kundi, mchungaji amewekwa kwa ajili yako, na uhakikishe jina lako linajulikana na anakuvisha mavazi ya kwako. Si useme amen? Sema tena amen. Haleluya. Usiseme mimi kila nikitaka kwenda watu ni wengi. Tafuta muda, nenda ujulikane jina lako. Na utajulikanaje? Mambo matatu: chakula, heshima na huduma vitamfanya mtu yeyote ambaye ana baraka ya kwako aiachilie na aitamke baraka kwako, akuvishe vazi, vazi la utukufu, vazi la heshima, vazi ambalo litakufanya utembee kifua mbele kwa ushindi kwenye maisha yako. Kama umenielewa useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Utajua, utafahamu. Wazazi waga hawaongei, ukigusa mioyo yao. Kuna siku ambazo wanaongea, siku ukifa au siku utakapooa. Mimi wakati naoa, baba yangu alitamka maneno ambayo sijayasahau, nimeyarekodi kwenye akili yangu. Akasema, mwanangu, umeishi pamoja na mimi kwa amani, umekuwa mtoto mzuri, umefanya kazi zote nilizokupa, umekwenda kusoma kila mahali, sikuwahi kuitwa mahali popote kwamba umefanya vibaya. Kama ulivyoishi na mimi vizuri, kaishi na mke wako vizuri. Haleluya! Tayari hilo kwangu limekuwa vazi kwenye ndoa yangu. Kwa kwenye ndoa yangu ninapotembea nakumbuka maneno hayo, na kweli hatujawahi kushtakiana popote. Miaka tunaenda 15 sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuvishwa vazi na baba yako. Haleluya. Tafuta kuvishwa vazi na baba yako. Kuna baraka ambazo zinatoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuna baraka Mungu amewapa watu waweze kutubariki. Kuna baraka ambazo zinatoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuna baraka Mungu amekaimisha watu waweze kutamka baraka kwa ajili yako. Hakikisha unazikusanya baraka zote zinazotoka kwa Mungu na zinazotoka kwa watu, ili utembee ukiwa umevikwa mavazi, mavazi ya ushindi, na ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Kama umenielewa useme amen. Haleluya. Naomba usimame sasa, twende tukamwombe Bwana. Umejiona, umelisikia neno hili, umeona mahali ambapo umepungua, umeona mahali ambapo hauko sawa. Ni asubuhi ya kumwambia Bwana, nimejiona niko uchi, nimejiona nimepungukiwa. Ninaomba asubuhi ya leo nivike mavazi yako matakatifu, nivike mavazi yako matakatifu, nipe hekima ya kutembea na kuishi, kuingia na kutoka mbele ya watu ulioweka mbele yangu kunibariki. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Mwokozi Yesu, nisaidie Mungu mwenye nguvu. Oh, mwambie Bwana asubuhi ya leo, umwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu ninakushukuru, Bwana Yesu ninakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu siku zote za maisha yangu. Nimekuona wewe Bwana, nimekuona wewe Bwana. Vile Yusufu alisonewa kanzu ndefu na baba yake, kila mahali alipokwenda aliheshimiwa, kila mahali alipokwenda alitambuliwa. Nami asubuhi ya leo ninaomba ee Bwana, nijalie hekima, nijalie maarifa, nijalie maarifa, nijalie maarifa. Kila mahali ambapo aibu yangu ilionekana, kila mahali ambapo mavazi yangu yamekuwa uchi, Bwana nivike asubuhi ya leo, nijalie hekima na maarifa katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu uliye hai, asante mwana wa Mungu uliye hai. Ninaomba hekima yako, ninaomba hekima yako, nijue, nifahamu, niweze kutembea, niweze kuingia na kutoka rakoteribasa katika jina la Yesu. Ninauliza hekima za kwako, ninauliza hekima za kwako katika heshima, katika chakula, katika huduma. Ee Bwana, nifanye miguu yangu kuwa mepesi, ifanye miguu yangu kuwa mepesi. Neno hili liwe limeanguka kwenye udongo mzuri, neno hili liwe limeanguka kwenye udongo mzuri. Popote nilipopuuza, palipo na baraka zangu, Bwana unijalie, Bwana unijalie, Bwana unijalie, Bwana unijalie. Ndio, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, Jina la Yesu aliye hai, kwa mkuu wangu wa kazi, kwa mkuu wangu wa kazi, kwa mkuu wangu wa kazi, kwa mzazi, kwa mchungaji, kwa kiongozi wangu. Bwana, nipe hii neema, nipe hii neema ya kwenda kwa hekima mbele zao, ya kwenda kwa hekima mbele zao, kama Bwana ulivyosema kwenye neno lako ya kwamba watu hawa wameweka baraka kwao, umeweka baraka kwao, kwamba tukiwaheshimu, unasema ya kwamba siku zetu zitaongezeka, unasema ya kwamba tutakuwa na uheri. Ninautaka huo uheri, ninataka hiyo heri. Kwa namna hiyo, e Bwana, unipe maarifa, unipe hekima, unipe weledi wa kutembea. Bwana alipenda Yusufu, baba yake alimpenda Yusufu, akamfanyia kanzu ndefu, akamfanyia kanzu ndefu, akamvika kanzu ndefu. Akitembea Yusufu anatambulishwa kwamba ni mtoto wa Israeli. Iko kanzu ndefu ambayo unapaswa kuvishwa kwa baraka za madhabahu, kwa baraka za familia yako. Iko kanzu ndefu, iko kanzu ndefu. Kuna wakati kama umeenda kila mahali na umekwama, ifike mahali urudi nyumbani, urudi kwa wazazi, ifike mahali urudi madhabahuni, useme nimekosea, useme nimerudi, useme ninaomba, oh, useme ninaomba, urudi uvishwe mavazi, ili ukitoka usitoke uchi tena, usitoke na aibu yako tena. Holy Ghost fire, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka asubuhi ya leo kwa kila mmoja aliyehudhuria Morning Glory ya leo, ninatamka ya kwamba katika jina la Yesu, mahali popote ambapo ulikuwa uchi, mahali popote ambapo ulitembea bila nguo, Bwana akuvishe nguo, Bwana akuvishe mavazi, mavazi matakatifu, Bwana akuvishe mavazi, mavazi ya kibali, mavazi ya heshima, katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Naweza ukainua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu unayenifundisha ili nipate faida. Nimelisikia neno lako, kuna mahali nimeona nimepungua. Kwa jina la Yesu, achilia nguvu ndani yangu ya kutembea sawa na neno lako. Nivike e Bwana vazi lako, vazi lako la sifa, vazi lako la baraka, vazi lako la kibali. Siku hii ya leo ya Jumanne nitembee nikiwa nimevikwa vazi langu lionekane tokea mbali, watu waione na linipe kibali na upendeleo machoni pao, katika jina la Yesu. Weka mikono kifuani, weka mikono kifuani. Ee Bwana, ninakushukuru. Ee Mungu, ninakushukuru. Ndio, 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 ndio. Haleluya! Lile vazi walilokuzoea nalo, lile vazi walilokuzoea nalo, Bwana nakuvisha vazi jipya leo, vazi jipya leo. Pokea vazi jipya leo katika jina la Yesu Kristo. Watakapokuona wakamwone Kristo anayeishi ndani yako. Ninatamka mibaraka ya kimbingu katika jina la Yesu. Vigezo na mafundisho yote ya leo hayajaanguka chini, hayajaanguka kwenye udongo mbaya, wala kwenye miba, wala kwenye mawe, yameanguka kwenye udongo mzuri katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya mawasiliano na wazazi, nguvu ya kuwapa chakula wazazi, nguvu ya kuwapenda na kuwajali wazazi wa kimwili na wa kiroho, ili mibaraka hii yote iliyotamkwa ikawe juu yako. Ninakubariki katika jina la Yesu. Na ibariki Jumanne yako katika jina la Yesu. Kila hatua utakayoipiga ikawe haleluya, mbele haleluya, nyuma haleluya, kushoto na kulia ziweko baraka, uweko ushindi. Washindanao nawe wasishinde, watashindana nawe Lakini hawatakushinda, maana Bwana Mungu wako anakutangulia siku ya leo kama moto uteketezao. Miiba na michongoma mbele yako inateketezwa, utatembea panapo nafasi. Bwana anaifanyia miguu yako nafasi. Pokea, pokea, pokea. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Ng'oka, linang'olewa, linang'olewa. Ng'oka, ng'oka. Kila majaribu yaliyopangwa asubuhi ya leo kuharibu siku yako, kuharibu siku yako, kuharibu siku yako, tunasambaratisha, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha. Yes, katika jina la Yesu. Na mahali pao hapataonekana tena, maana Bwana atakupigania wewe na wewe utanyamaza kimya. Watoto wako wanapiganiwa na Bwana, mume wako anapiganiwa na Bwana, mke wako anapiganiwa na Bwana, katika jina la Yesu. Taaluma yako, keria yako inapiganiwa na Bwana. Imeandikwa, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula na maji yenu, na ataondoa ugonjwa katikati yenu. Umekuja unajisikia vibaya asubuhi ya leo, huo ugonjwa umeondolewa, maana umeingia nyumbani mwa Bwana, umemtumikia Bwana hekaluni mwake asubuhi ya leo, huo ugonjwa umeondolewa, hicho kizunguzungu kimeondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, huo udhaifu umeondoka. Chakula na maji yako vimebarikiwa, chakula na maji yako vimebarikiwa, na ugonjwa kwenye mwili wako, ugonjwa kwenye nyumba yako umeondoka. Ndio, ndio, ndio. Hakuna ajali, hakuna kumwagika damu, hakuna roho za mauti kwa watu wako wa karibu, kwa maisha na kwa familia yako. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, kwa jina la Yesu Kristo. Adui zako akija kwa njia moja siku hii ya leo, watakimbia kwa njia saba. Bwana atafanya adui zako wakupe kisogo. Bwana atakufurahisha, Bwana akakupe kicheko, na kila konaye akacheke pamoja na wewe. Pokea baraka wa Bwana asubuhi ya leo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya.